Ndio? Sasa siku tukitangaza matokeo msianze kusema tumeibiwa kura. Wote tumejiridhisha kwenye huu mkutano hakuna chama kingine hapa. Si ndio jamani? Sawa sawa. Mimi ndo msimamizi wa ulinzi na usalama wa wilaya. Sasa kama nimeshafika hapa hamna chama kingine, halafu siku ya uchaguzi unajitokeza unasema kuna chama, itakuwa haki hiyo kweli? Tutakuwa tunaoneana? Haya, kama kuna mwenye chama kingine aje. Kuna chama gani hapo? Hakuna eh? CCM oye! Kwa hiyo ni CCM tu hapo. Diwani umesikia? Kwa mkimaliza kura za maoni tumemaliza. Hatuna uchaguzi hapo. Sababu uchaguzi ni kushindanisha vyama. Sasa kama hamna chama kingine maana yake tumemalizana nao. Na tukisikia wanapiga piga kelele huko tutawashughulikia, kwa sababu tukifika kama familia, familia yetu haijui kama wapo. Uongo jamani? Au tunawaonea? Tumeitana wote wakazi wa Bonchugu na kata ya Sedeko. Kuna wanaotoka vijiji vingine hapa. Haya, kijiji cha Nyambuli hamna. Kijiji cha Mbirikiri, Mbirikiri oye! Yes, nimewasikia. Asanteni sana kwa kuja. Kijiji gani kingine sasa? Bisalala, Bisalala oye! Wapo huku nyuma. Uwakilishi ni muhimu sana. Mliohudhuria. Serikali ya kijiji ipo eh? Niwatambue basi. Mko wapi? Hebu simameni tuone jeuri yenu. Hao ndio serikali. Na siku ya familia duniani ni siku muhimu sana. Hii ilianza zamani, lakini Umoja wa Mataifa mwaka 1989 ulisema hapana, tuitenge tarehe 15 ya mwezi wa 5 iwe siku ya nini? Ya familia. Na mimi ninayeongea nanyi nina familia pia. Mimi nina familia nyingi sana. Nina familia Kuna mwenye familia nyingi kuliko mimi hapa?
Nyingi sana.
Nianze kuzitaja. Familia yangu ya kwanza ni ya kwangu mimi na mke wangu na watoto wangu. Hiyo ndo familia namba 1. Familia ya pili nilionayo ni ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni familia yangu. Kwa hiyo wana Chama cha Mapinduzi ni wanafamilia wenzangu. Familia ya tatu nilionayo ni ya wana Serengeti. Serengeti ni familia yangu, nawapenda sana, naitunza. Diwani, mbona unajishika kichwa? Wanataka kunipigia yowe? Mzee Rafael anataka kunipigia yowe bwana. Au ulikuwa unafikiria familia ni nini? Wake wengi? Wake wengi inategemea na mila yako. Sasa mimi Mkatoliki, kule kwetu sheria ni mke mmoja. Mwenzangu hapa Muislamu wake wanne. Ila amejitahidi sana, bado ana mmoja. Akiendelea atapata wa pili, wa tatu na wa nne. Ila mpaka awe na hela, si ndio? Huwezi ukawa tu na wake wengi afu huwezi kuwatunza. Kwa hiyo hizo ndo familia, na kuna familia yetu sisi ya Watanzania. Leo hapa tumeitana familia ya Wanabonchugu. Lakini kuna wenzetu wametukimbia. Wamesema wao sio wana nini? Wana familia. Alafu ikifika muda wa kula wanataka waje. Wanasema na mimi mnipigie kura, na mimi ni mwanafamilia. Wanafamilia wako wapi? Wako hapa. Diwani tunaye. Mwenyekiti wa kijiji yupo? Si ndio? Au nakosea? Si wanafamilia ni sisi tu. Kwa hiyo tumeshamaliza uchaguzi. Hatuna kishida. Mwenyekiti oye! Kwa hiyo tulivyoanzisha familia, najua ni neno tumezoea kulitumia familia, lakini neno familia linatokana na neno la Kilatini. Neno la nini? La Kilatini likiwa na maana ya mtu aliyetumwa, mtumwa. Ukisikia wewe ni mwanafamilia, maana yake umetumwa. Kwa hiyo tunaposema kwamba leo ni siku ya familia, ni siku ya kutumana, ni siku ya kufanya kazi, ni siku ya kukaa kwa upendo na ni siku ya kukaa kwa pamoja. Ndio maana tunasema katika kauli mbiu yetu, tunasema dumisha amani na upendo kwa familia imara. Kuna familia ambayo haina amani iko imara? Kuna familia ambayo watu hawapendani iko imara?
Sasa ukishadumisha familia yenye upendo na amani, usisahau kujitokeza kuhesabiwa. Hiyo ndo kauli mbiu tuliyonayo. Sasa kwa nini tunasisitiza familia na kwa nini tunaongelea kutumwa? Tunapoongelea familia, hakuna nchi yoyote duniani inayoendeshwa na watu ambao hawatoki kwenye familia. Uongo? Kwa hiyo ukisema amani ya Tanzania ambayo baba wa taifa alituachia, alisisitiza sana upendo katika familia, na yeye aliishi kama mfano wa familia namba moja Tanzania. Kuna mtu ana mashaka na familia ya baba wa taifa walivyokuwa akiishi? Mimi sijawahi katika kusoma kwangu kusikia alimpiga Mama Maria. Kweli eh? Yawezekana labda nyewe mnafahamu, lakini mimi sifahamu. Mimi sina sehemu yoyote ambayo nina mashaka kwamba hakumtunza Mama Maria. Na hata juzi tulikuwa tunamsikiliza Makongoro Nyerere anamwambia Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, kwamba wote tumezaliwa kwenye familia bora ila mauzauza. Anasema yeye alipata nini? Mauzauza. Kwa hiyo tuna familia bora kabisa. Na bahati nzuri Tanzania yetu haijawahi kupata viongozi wenye familia zinazoregarega. Anzia baba wa taifa, akafata Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mna mashaka na familia yake? Ingelikuwa familia na regarega isingelitoa rais wa Zanzibar. Lakini leo tunaye rais wa Zanzibar ndugu yetu Comrade Hussein Mwinyi ambaye anatokana na familia ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wetu wa awamu ya pili. Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, mna mashaka na familia yake? Wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete, mna mashaka na familia yake? Mpaka tunavyoongea sasa hivi mtoto wake mmoja ni naibu waziri wa ardhi. Si mnajua migogoro ya ardhi ilivyo mikubwa, lakini jamhuri imemwamini ikasema wewe simamia ardhi. Kwa hiyo tukitaka maendeleo ya wananchi wetu lazima tuhakikishe tuna familia imara. Hapa Bonchugu kuna mtoto ambaye ni padri amezaliwa. Kuna padri anatoka Bonchugu, mchungaji, imamu wa msikiti, hamna eh? Ehe, hatujachelewa. Tuna fursa ya kukaa na kutulia na kuangalia familia zetu. Tunahitaji taifa lenye familia imara ili tuweze kutengeneza viongozi. Tunahitaji wakuu wa wilaya wenye nidhamu, madiwani wenye nidhamu na maadili, na viongozi mbalimbali, mpaka na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji wenye maadili. Hawa watu hatuwezi tukawapata mtaani. Hawa watu tunawapata kwenye familia. Wao ndugu zangu wana Bonchugu, tunapoongelea siku ya familia, uimara wa familia, tunaongelea amani, upendo ndani ya familia yetu. Watu wakiwa wanachumbiana, anaambia unajua mimi nakupenda sana, unajua wewe sijawahi kuona mwanamke wa hivi. Yaani wewe hata nikisimama na wewe pale kijijini, watu wote lazima watasema kweli huyo ni mwanamke. Wewe ndio mwanamke pekee, sifa kama zote na upendo kama wote. Je, tunaendelea nao baada ya ndoa? Tunaendelea nao baada ya kuwa na familia? Tukishajenga familia imara, tuna uhakika kabisa tunatoa watoto na kizazi kilicho bora. Familia zikiwa bora na imara, hatuwezi kutengeneza magaidi, hatuwezi kutengeneza wezi wa ng'ombe. Nimeambiwa hapa kulikuwa na wizi wa kuku. Uongo jamani? Hivi kweli mtoto anayetoka kwenye familia bora anaweza akaiba kuku? Kwanza kuku hapa shilingi ngapi? Yaani mheshimiwa diwani, kuku bei gani?
Kuku ni kuanzia shilingi 8,000 hadi 15,000.
Kuku ni shilingi 8,000 hadi 15,000. Hivi kwa mfano leo nikikupa 15,000, kwa mfano hapa tumetoa zawadi 10,000. Hiyo 10,000 unaweza ukajenga nyumba? Unahitaji kuiba kuku wangapi mpaka ununue baiskeli? Baiskeli inauzwa shilingi ngapi?
150,000.
150,000.
Baskeli inauzwa 150,000. Kwa hiyo ili ununue baskeli lazima uibe kuku 15. Kwa hiyo ukiiba kuku wa kwanza mpaka wa 15 utakuja akamatwa tu. Ukikamatwa unapelekwa kwenye ritongo, si ndio? Kuku mmoja unaenda kulipa kuku wangapi kwenye ritongo?
Ng'ombe 5.
Kwenye ritongo ni ng'ombe 5. Kwa hiyo unaiba kuku unaenda kulipa ng'ombe. Kwa mimi nadhani nisisitize tu kwamba hii tabia ya wizi ni tabia inayotuongezea umaskini. Wezi wana tabia za kimaskini. Wezi wana tabia za wivu, husuda. Yaani unamwona mwenzio anaanza kupata, anaanza kujenga, unaenda kumuibia. Badala ya kwenda kumuuliza, wewe mwenzangu umefanyaje mpaka umeweza kupata hivi vitu na wewe upate? Matokeo yake unataka kumrudishe nyuma wakati na wewe unarudi nyuma. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba tunahitaji kuwa na familia imara katika taifa letu ili kupunguza uhalifu, ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaenda shule. Familia iliyolegalega ni kama ya kwenye kata ya Sedeko. Kata ya Sedeko ni familia moja. Niliposema na familia nyingi watu walistuka. Nikaanza kusema na familia yangu mimi na mke wangu, nina familia ya wilaya yangu ya Serengeti, nina familia yangu ya Tanzania na nina familia ya dini yangu kule na Kosani. Sasa tuongelee familia yetu ya kata ya Sedeko. Je, hii ni familia imara? Tumesema hapa dumisha amani na upendo kwa familia imara. Je, Sedeko ni familia imara? Juzi juzi tulikuwa tunajenga madarasa hapo sekondari kwa vyumba vitatu, viwili. Vyumba viwili vya madarasa. Kuna watu hapa hawataki kujitokeza kutoa viashiria. Wanataka watoto wao wasome ila hawataki kuwajengea pa kusomea. Hii ni sawa kweli? Ni sawa? Mnaona aibu mmenyamaza kwa sababu ndio nyie ambao huwa mjitokezi. Hii sio sawa. Hatuwezi kupata maendeleo kama hatujitokezi kuchangia shughuli za maendeleo. Na endapo atatokea mtu kukuambia usichangie maendeleo, huyo mtu muogope kama ukoma. Huyo mtu hana maana kabisa kwenye maisha yako. Akina baba mpo? Kuna baba anayeamkaga asubuhi hana mpango kazi wa familia yake ya siku hiyo. Wote sisi tunaamka tunajua kwamba wewe fulani utaenda kuchunga, wewe kafate maji, sisi wengine tunaenda kushika sheri kulima. Uongo? Kuna familia ambayo haifanyi hivyo. Ndio maana neno familia linatokana na neno la Kilatini likiwa na maana ya mtumishi. Familia ni utumishi. Huwezi ukawa na familia ambayo wewe sio mtumishi. Familia ni utumishi. Kama unapenda kusema kwamba hii ni familia yangu, maana yake ninyi ni watumishi wa kila mwenzi wako. Ukisema sisi tuko familia moja, maana yake kazi yenu kubwa ni kutumikiana. Baba akafanye kazi, nunua kitenge mletee mama, mama amechemsha maji, kuna ugali na kuku, kuleni mshibe, muendelee na kutumikia vyema. Uongo? Mbona kwenye kutumikia vyema mmecheka? Kagiza yakiingia unatumikia vyema. Si unajua tulikuwa tunataka kula watu tunasema tupate utujalie na nguvu za kukutumikia vyema. Sasa kama ujara utatumika vyema, lazima ule ushibe ili upate nguvu ya kutumika vyema. Kwa hiyo familia ni utumishi na mwanafamilia ni mtumwa. Lakini huu ni utumwa wenye heri, sio ule utumwa wa zamani wa kufungwa minyororo wa wale wakandamizi wetu, watesi wetu. Huu ni utumwa mzuri. Ukiwa kwenye familia bora, ukiingia kila mtu anaona hamu ya kumhudumia mwenzie. Kuna familia ambao watu wahudumiani, ukifika ukiingia wanasema subiri nitakuletea kiti. Huo ni utumwa, unaenda unaleta kiti.
Jamani, nasikia mikono yangu michafu. Usiinuke, nitakuletea maji ya nini? Ya kunawa. Hiyo ndo inajenga familia. Sasa tunapojenga familia, familia kutoka kwenye nyumba yako inakuwa, inakwenda kwenye jumuiya, jamii. Unapofika kwenye jamii unatumwa. Tunataka kujenga shule, tunahitaji mawe. Tunaamka wote tunaenda kuleta mawe, tunaenda kuleta mchanga, tunaleta maji, tunaweka nguvu zetu, tunajenga shule nzuri na bora, na watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Itakuwa ni aibu na ajabu sana kwa mkoa wa Mara ambao ulishawahi kutoa viongozi waandamizi kwenye taifa hili, tukaanza kupuuza elimu, tukaanza kupuuza maendeleo. Hivi nyewe mnafikiri wale wazee wote waliokuwa wamekaa pwani walikuwa wajinga kumteua Nyerere awawakilishe UN? Walikuwa hawana akili eh? Kanyerere kalikuwa kanaongea Kiingereza akisema you know, you know. Unaona? Kwa hiyo wakasema huyu atakuwa mwakilishi wetu mzuri, anaongea lugha inayoeleweka kwa wale ambao tunataka kuongea nao, na ni kwa sababu alisoma. Mkoa wa Mara, na wakumbusha, sio kama hamjui, ulishawahi kutoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uongo? Ulishawahi kutoa makamu wa rais wa Tanzania, uongo? Ni nani? Anaitwa Joseph Sinde Warioba, alikuwa makamu wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulishawahi kutoa waziri mkuu wa Tanzania, uongo? Anaitwa nani? Warioba huyo huyo. Ilishawahi kutoa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, anaitwa nani? Charles Nyirabu. Ulishawahi kutoa mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania. Ulishawahi kutoa mkuu wa watumishi wote Tanzania, katibu mkuu kiongozi Joseph Butiku. Sasa je, leo mnaambiwa mjenge shule hamtaki, mnataka mtoe nani? Kichaa namba moja wa Tanzania au? Mnaambia hapa mnakuja mnadanganya danganyana, oh, msipeleke viashiria, serikali ina hela nyingi za kutosha. Kama ni nyingi si zitabaki akiba? Kwani akiba inaoza? Akiba si haiozi? Eti mama, akiba inaoza mama? Kwani ukienda kubeba mawe ukatengeneza hizo saiga wakapeleka viashiria unapata hasara gani? Kwa hiyo msidanganywe na msije mkaenda kwenye huo uongo. Familia yetu itayumba na itakufa. Watu wanaokosa elimu hawawezi wakawa na mchango kwenye familia. Miaka ya 80 ukija kulikuwa na hizi nyumba za mabati hapa. Hapa sikulikuwa na uwindaji, tuongo? Kwa nini leo zimejengwa hivi? Leo nikiita watu hapa vijana wote nikawaambia weka sahihi hapo nikupe shilingi 2000, wote si wanaweka sahihi? Kwa sababu si wanajua kusoma na kuandika. Sasa kwa nini hamtaki kuchangia maendeleo? Kwa hiyo familia zetu zinafanya nini? Zinayumba. Hasa kijiji cha pale hivi mpaka huenda hata daraja limevunjika la kuja huko. Lile daraja tunaenda kulijenga. Na nitumie fursa hii kwa sababu niko kwenye kata, Mheshimiwa Diwani, wafikishie salamu zangu. Watachangia maendeleo. Kama hawataki tutaondoka na ng'ombe au kuku. Kama kuna mtu aliwaambia wasichangie, wamwambie yeye achange kwa niaba yao. Lakini wilaya ya Serengeti maendeleo ni lazima. Sawa sawa jamani? Kama mnakubali simnipigie walau makofi jamani. Tuna milioni 11 zinatakiwa kujenga darasa. Asimame mtu hapa ambaye ni mjenzi aniambie, je, milioni 11 unaweza ukajenga nini? Yaani mzee wangu, milioni 11 ni nguvu unajenga darasa. Unamaliza. Yaani wewe tukikupa milioni 11 unaweza ukatukabidhi darasa? Wewe hapo tunataka wewe. Yuko wapi fundi? Fundi yuko wapi? Wapi? Mbona anaogopa?
Eti wewe tukikuwekea kwenye akaunti yako ya benki milioni 11 unatukabidhi madarasa kama ya pale ya Mama Samia,
Mpaka darasa lilingane na ubora upi?
kama yale yaliyoko pale Sedeko Sekondari.
Kama ya Samia hazitoshi.
Unataka ngapi?
Kama milioni 15.
Milioni 15. Kwa hiyo umesikia eh? Sasa kama mmeletewa milioni 11 na mnahitaji darasa na madawati na hazitoshi, halafu kuna vidume vimekaa huko vinasema sisi hatuchangii maendeleo, hela zinatosha. Hii ni sawa kweli? Ni sawa? Sasa wale mimi nikishughulika nao watanilaumu? Hawezi kunilaumu eh? Kwa hiyo ninasema hivi, hizo saiga hizo zikae. Wale ambao wanaona kwamba hawawezi kuchangia maendeleo yao, hawawezi kufanya nini? Kuchangia maendeleo, watakapokuja kwenye shule zetu watachangia, kwa sababu hiyo shule haikujijenga, imejengwa na nguvu za nini? Za wananchi. Kwa naomba tuwasikilize viongozi wetu, maelekezo wanayotupa tuyashike. Nilikuwa nasoma hapa tunajenga matundu 4 ya vyoo Bonchugu. Kuna matundu 4 ya vyoo. Alafu huyo bwana amesimama kwenye bango limeandikwa wangeko kubisara. Maana yake sijui nini. Eh? Usije vichakani eh? Kwa kuna watu wanakuja vichakani. Ngoja nisome tena upya. Wangeko kubisara. Nimetaja vizuri? Hebu nitajiwe Kikurya wana vizuri. Ni hivyo hivyo. Sasa nilikuwa natamani mtafute mzee mmoja hapa aongee Kikurya, aweze kueleza Kikurya. Mzee nani hapa mzee? Mzee nani eh? Wewe hapo. Hebu njoo mama bwana utuambie. Hao watu waambie wangekunya kubisara eh? Mama hebu waambie bwana. Hebu waambie Kikurya kabisa kile chenyewe.
Wangekone kuvisara.
Hebu waambie.
Wangekone kuvisara. Yaani na maana usinye kwenye vichaka, lazima uwe na choo.
Eti ni jambo zuri kuwa nacho.
Sio jambo baya, ni jambo zuri kuwa na choo.
Sasa kama watu tunawaambia tujenge vyoo, kwa nini hawataki?
Tunajenga,
Ambaye hataki kujenga tumfanyeje?
ashughulikiwe utakavyoona, utakavyoona mheshimiwa,
Kivipi? Muone wenyewe. Nyie ndo mnaishi hapa, mimi sipo hapa kila siku. Tunafanyaje?
ashughulikiwe.
Haya. Bonchugu we! Sedeko safi. Mama anapendekeza ambaye hataki kuchangia maendeleo ashughulikiwe. Sisi tunasemaje? Eh? Akina baba mnasemaje huko? Ashughulikiwe. Ashughulikiwe, si ndio? Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Umesikia wananchi wanavyosema? Mna utaratibu wa kushughulikiana? Ukoje? Hebu njoo tuambie, tupe utaratibu tujue. Ili wanaokujenga kulalamika pale ofisini kwangu, akifika namuuliza, wewe unatoka wapi? Bonchugu. Wamefanyaje? Wamenishughulikia vipi? Wamechukua mbuzi wangapi? Wawili. Mbona hawajachukua watano?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani hapa.
Najenga wao wanakuja wange kwenye kubisara eh? Wao wanakuja kujisaidia. Yaani sisi tunajenga, wao wanakuja kujisaidia. Kwa hiyo maelekezo yangu, mtendaji wa kata yuko hapa? Ndio wewe. Kwa nini unawaogopa wale jamaa? Eh? Au unataka nije niweke kambi mwenyewe hapa? Mimi nikija kuweka kambi waambie wataumia. Tutaondoka na hizo mbuzi na nini? Si wanapigaga mayowe na mimi nitakuja na yowe langu. Kwa hiyo ujumbe ni hivi, itisha serikali ya kijiji, wape maelekezo, hakikisha kuchangia ni lazima. Kama kuna mtu aliwaambia wasichangie, lazima apite asaini kwanza kwenye kitabu changu ofisini pale. Kama kuna mtu akusaini kwenye kitabu changu ofisini kuja huku, huyo alikuwa ni mzururaji kama mzururaji mwingine. Mama alituambia kwamba na wewe nimekukabidhi ka kipande haka. Na mimi nakabidhiwa ka kipande ka Serengeti. Kazi niliyotumwa hapa ni kuhakikisha Serengeti ni salama na yenye maendeleo. Sikutumwa kuja kufanya ruerue. Najua ruerue, maneno maneno, porojo porojo. Tumekuja kuhakikisha Serengeti ni salama na Serengeti ina maendeleo. Kwenye hilo tumeelewana eh? Niletee.
Wana hamu sana siku hizi ya kunani. Wale tunaweza tukakimbia nao mchaka mchaka kwa siku kama mbili. Sababu pale lile eneo la Tabora B naona vichaka vinazidi, linahitaji watu wa kulipalilia lile. Si ndio? Linahitaji watu wa kwenda kulipalilia pale. Wakiingia pale nadhani wakitoka watajua kwamba kupeleka mchanga, mawe, maji katika kujenga miundombinu ya maendeleo ni muhimu kwa ajili ya kizazi. Tunaongelea familia. Baba ambaye hajengei watoto wake wataishi wapi? Hawa akina baba wote nyie si mmejenga kwenye familia zenu? Ukizunguka unakuta nyumba imewekewa na uzio kuzuia wanyama wakali wasiingie. Uongo? Anayejenga huwa ni mama. Sasa watu tunawaita wanaleta kelele, hilo hatutakubaliana nalo. Na pamoja na hayo mengi ambayo tumesisitiza kuhusiana na upendo, nitumie fursa hii pia kuwaomba jamani, chonde chonde, ule ukatili wa kupigana ilikuwaga zamani, eh? Unajua unatakiwa hata kama mke wako ukimfungua mwili wake ukute laini. Sasa viboko, mara magecho, mara nini. Unaona raha gani kumshika mtu ana makovu makovu hivi? Eti babangu, iko sawa hiyo? Tuache. Jamani, naomba tuache basi. Haya mambo ya kupigana pigana yalikuwa ya kizamani, au sio? Na akina mama basi na nyinyi mwaheshimu basi akina baba, eh? Hata maandiko matakatifu, bahati mbaya mimi nimetokea kuwa Mkristo, sijui wa kweli au wa kuegesha, lakini mimi ni Mkristo. Yanasema enyi akina mama watini waume zenu, na enyi akina baba wapendeni wake. Mtu unayempenda utamtukana, utampiga? Kwa hiyo ukatili tuachane nao. Na hata hao watoto tunaowazaa, hii saa zingine kuwapiga, kuwatukana. Mtoto kila siku anazaliwa nyumbani anaitwa mbwa wewe, kenge wewe. Hivi kweli huyo mtoto akikua, si atakuwa anajiona yeye ni mbwa? Halafu akikutana na mbwa anajilinganisha, mbona wale wanatembelea miguu minne mimi miwili? Kwa hiyo matokeo yake unamchanganya mtoto, anashindwa kujielewa yeye ni nani. Kwa naomba hata lugha tunazozitumia kwa watoto wetu ziwe lugha chanya, zinazomueleza mtoto. Namwambia, hapo mwanangu una akili, unajua ukikua utakuwa mkurugenzi wa halmashauri. Alafu na kenyewe kanaanza kutembea, kanajua mimi nikikua nitakuwa mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo kanaanza kuulizia, ili uwe mkurugenzi wa halmashauri unatakiwa uweje, usome. Kanaanza kukusumbua, mama naomba kwenda shule. Lakini ukimwambia wewe mbwa, nyani wewe, akipita anaona nyani wako kwenye miti. Kwa hiyo naye anaenda kupanda kwenye nini? Kwenye mti. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waombe, tunapoongea na watoto tujaribu kutumia lugha zitakazojenga kesho yao. Mtoto wako sio nyani, kwani binadamu anazaga nyani? Unajua ukimwambia mtoto mbwa wewe, unajiambia wewe, sio ndio uliyemzaa. Kwa hiyo ukimwambia mtoto mbwa wewe, maana yake wewe ndio jibu kubwa. Nyani wewe, wewe ndio lile dume lenyewe la nyani. Kwa hiyo mchuje maneno mnayowaambia watoto. Ukimwambia mwehu wewe, kama yeye ni mwehu na wewe ni mwehu, kwa sababu ubongo wake umetoka kwenye tumbo lako na umetoka kwenye mbegu yako. Kwa hiyo wewe ndio umepandikiza mbegu ya wehu. Kwa hiyo tujitahidi kuongea lugha chanya zenye staha kwa watoto. Ndugu wananchi, tuna matukio mbalimbali ya uhalifu na haya mambo ya kijinsia ya kunyanyasa na kutesa. Zaidi ya watu kwenye ndoa 126 wameathirika. Zaidi ya watoto 75, na hawa ni wale tunaoripoti. Nikisema nipangisha hapa paredi ya watoto hapa, ni wakague hawa watoto hapa. Unaweza kuwakuta watoto wengi wana makovu, viboko. Ukikaa na mtoto vizuri, ukimuuliza ehe, wiki hii imeisha mama yako amekutukanaje? Kakifurahi katakwambia mimi mama ananiambiaga kenge wewe. Kwa naomba tuwajenge watoto katika mazingira chanya. Hakikisha kwamba unachopenda wewe utendewe, uwatendee na wengine. Na hii sentensi mtendaji wa kata uifikishe Mbirikiri. Kama Kama unatamani mtoto wako asome, nenda kajenge nini? Shule, kajenge darasa, kajenge choo, ili mtoto wako aende kufanya nini? Kusoma. Huo ni ujumbe uwafikie, na viongozi wa hicho kijiji nitapenda kukutana nao ofisini kwangu. Dasi ataandaa utaratibu, mwenyekiti na mtendaji wa kijiji cha wapi? Cha Mbirikiri. Nitataka nipate orodha ya watu wote ambao wanapitisha ruerue ya kutofanya maendeleo. Alafu mimi nitaenda kusoma mafaili yao huko nyuma, ni watu wa namna gani. Tunaweza tukawa tunahangaika na wagonjwa wa akili. Kwa hiyo kama tutakuta wana akili timamu, tutajua ni wakorofi, tutaenda kuwashughulikia kisheria. Kama tutawakuta wana magonjwa ya akili, tutawapeleka hospitali. Kwa hiyo watakuwa na njia mbili tu za kutokea, aidha ushughulikiwe au uende hospitali ukatibiwe. Na tunahitaji kutambua kwamba kila mtu ana karama na kipaji chake ndani ya familia. Wewe ni mtu tofauti na mwingine. Kwa hiyo tunapokuomba ujitokeze, tunakuwa na maana kubwa sana katika kujenga taifa letu. Na lazima tukubali kwamba familia zinazidiana uwezo. Sasa kwa hiyo nyewe mnataka tuendelee kuzidiana hivi hivi? Aliyeko chini, sisi wenye uwezo tumvute aje juu. Na sisi kama serikali, njia pekee inaweza kutusaidia kumvuta aliyeko chini ni kumwelimisha. Hatuna namna nyingine. Ndio maana linapokuja swala la elimu, afya na maji, tunakuwa wakali. Haya mambo mengine haya mtamalizana huko huko, mtatoshana. Lakini swala la elimu, afya na maji, hilo swala ndugu zangu niwaambie, hatutakuwa na mzaha nalo. Na hata ukiumia wewe ni mmoja tu, ni sawa na jani kwenye nyumba likidondoka, kwani nyumba hata huwa inastuka? Eti jani moja likidondoka kwenye nyumba, unajua ukiwa ndani kama kuna jani limedondoka nje. Kwa hiyo lazima uwe makini. Sisi leo ni siku ya familia, tunaadhimisha, tunatakiwa tukumbushane wote kwamba familia huwa ni moja, tunatakiwa tuondoke kama familia moja, kama ya wanasedeko. Ndio maana tuna diwani mmoja. Kwani kana tuna madiwani wawili? Na diwani si tumemchagua wenyewe? Ndio hivyo. Kwa hiyo atakalolisema diwani tunatembea nalo. Atakalolisema mkuu wa wilaya tunafanya nini? Atakalolisema mkuu wa mkoa tunatembea nalo. Atakalolisema mheshimiwa rais tunafanya nini? Tunatembea nalo. Sasa rais amesema tutunze vyanzo vya maji. Kuna wengine wanaenda huko nyie huko Visara. Sasa wakiingia huko na sisi ndo tunako kwenye chanzo chetu cha nini? Cha maji. Kwa lazima tupande miti. Huwezi ukapata maji jangwani, uongo? Kwa lazima tupande miti. Baada ya kusema hayo mengi, niwashukuru sana na niwapongeze kwa kujitokeza na kuandaa shughuli hii. Nadhani itakayofuata mbele kama familia tutaandaa na kaugali sasa, ili tukimaliza tuendelee kuisikiliza serikali yetu ya kijiji, itaendelea kutupa mwelekeo. Na hii kuandikishwa hatujaanza sisi tu, hata wakati Yesu anazaliwa, si alizaliwa wakati wanajiandikisha? Au yeye alizaliwa wakati gani? Walienda kujiandikisha, wakakuta gesti zimezaa, wakaingia kwenye zizi la ng'ombe. Na kwa Wasukuma kama wako hapa au Wakuria, ukizaliwa kwenye zizi la ng'ombe maana yake unazaliwa na wale ng'ombe. Maana yake wewe unakuwa tajiri. Ndio maana mpaka leo tunamuomba yeye. Kwa hiyo alikuwa na bahati, alizaliwa kwenye utajiri. Kwa hiyo hili swala la kujiandikisha kwenye anwani za makazi msilichukulie kwa mzaha, ndugu zangu. Lichukulieni kwa umakini mkubwa sana. Ni swala ambalo linakuja kuonyesha anwani ya kila mtu na huyo anakaa wapi. Na kama mnakumbuka, ndani ya wilaya yetu tumeshatoa maelekezo. Kuna wenyeviti wa vitongoji hapa wapo, madaftari ya wakazi mnayo na wamejiandikisha. Sasa kwa nini wanaogopa kujiandikisha kwenye nani, postcode? Kuna shida gani? Ehe, niambie.
Jengo. Mimi sijaona mwananchi wakati nimepita kuweka anwani ya kwanza ile na ya pili anwani ya makazi, sikuona mtu ananihoji vibaya, watu waliitikia kwa vizuri sana.
Pika chakula.